Tunaona the way ambavyo game imechangamka, tunaona the way ambavyo tabiri zako mbalimbali zinazidi kufanya kazi. Tunaona mengi sana. Labda tuanzie kwa Ibra. Sasa hivi tunaona hafanyi tena kazi na kakako Harmonize.
Yes.
Na tunaona juzi alitangaza kwamba ameoa huko nchi za nje. Sitaki kwenda mbali sana, lakini kwa sababu wewe ni mzee wa kusimulia ambao hatuyajui, labda utupitishe tu hapo.
Ah, Ibra kwanza hajaoa. Ibra hajaoa.
Okay.
Ibra ameolewa.
Kwa nini ameolewa?
Ameolewa kwa sababu kila kitu amegharamika mwanamke. Yani ile harusi mpaka inakamilika, usafiri wa kumtoa hapa Ibra ndege gwende litani ametoa mwanamke. Shughuli nzima, mavazi na shughuli yote iliyofanyika kule, yani gharama zote zilizofanyika kule amehusika mwanamke, kulala kwa Ibra, kula kwa Ibra kwa kipindi chote yuko kule. Lakini kitu kingine ambacho yule mwanamke amegharamika, mahali ambayo Ibra ametoa kwa ajili ya yule mwanamke, ni mwanamke ambaye amelipia. Sasa kwa kulipia vitu vyote hivi huwezi kusema Ibra kaoa. Automatically Ibra ameolewa.
Okay. Kwa sasa wewe umejuaje kama hivyo vyote amevilipa? Ni kwamba uliwasiliana na Ibra kabisa kwenye simu au hizi habari unazipataje?
Ah, mimi ni mzee wa mafaili.
Okay.
Mimi ukiniuliza kitu chochote na mafaili ni kuchomoa tu. Unataka faili la nani, basi nakuchomolea faili lake, naanza kukuwekea hapa mbashara.
Okay. Kwa hiyo unasema hadi mafaili ya Nandy unayo?
Ya nani?
Ya Nandy.
Nani?
Eh.
Dada yangu huyo bana, mwache.
Eh?
Niko naye Uba, mwache.
Uko naye kwenye Uba. Okay, so mimi nataka kujua kitu kimoja kwamba kwa ambaye anaangalia hapa atajiuliza maswali mengi sana kwamba Mr.
Eh.
Pimbi anadai kwamba Ibra ameolewa, labda amekatiwa tiketi za ndege hizo. Labda pengine huyo mwanamke wa Ibra anafanya kazi gani? Yaani hiyo pesa yeye anapata wapi? Kwa mtu ambaye anaangalia.
Okay. Huyu mwanamke ana asili ya Burundi. Ni raia wa Burundi ambaye kwa hivi sasa yuko zake nchini Marekani.
Okay.
Kwa hiyo yuko Marekani kule anafanya shughuli zake za kawaida tu. Unajua wenzetu kwa Marekani kupata hizi dola 2000 3000 ni kitu cha kawaida.
Okay.
Ni sawa na sisi mtu mwenye kipato cha kawaida kumiliki 50,000 30,000 ni kitu cha kawaida. Ndio wenzetu walikofikia.
Okay.
Kwa hiyo hizi dola 2000 3000 huku kwetu ni pesa ambazo zina thamani kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo yule mwanamke hizi dola 3000 2000 4000 zipo, 5000 10,000 11,000 20,000 ni hela ambayo kwake ipo kutokana na shughuli ambazo anazifanya kule Marekani.
Yeah.
Ameajiriwa na moja ya kampuni naitunza tu kama siri.
Okay. Kwa hiyo yote hayo una uhakika nayo?
100%, why not?
Okay. Kwa hiyo sasa wewe ukiangalia sasa hivi Ibra uelekeo wake ukoje kimziki?
Kimziki uelekeo wa Ibra, kwanza tunapaswa kujua moja ya wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na kipaji kikubwa sana kuanzia uandishi, melody, kila kitu. Ibra.
Ndio.
He's very talented. Nadhani Ibra alikuwa amekosa ule uhuru wa kufanya kazi zake. Unajua sometimes msanii ukimbana bana, kuna ile comfortability ikiondoka, maana yake hata ufanyaji wa kazi unakuwa ni hafifu. Na ndio maana umeona Ibra baada ya kuanza kuwa na fununu za kutoka Konde Gang, amekuwa akifanya mziki tofauti na nyuma. Ni kwa sababu gani? Mentality yake imekaa vizuri, ubongo wake, comfortability yuko nayo, kwa hiyo anapika mziki mzuri, anafanya mziki mzuri. Ukiachana na mambo ya fitna, maana mziki wetu wa Bongo una fitna sana. Mimi namuona Ibra akifika mbali sana kwenye mziki wake.
Okay. Kwa labda kuna siku ulisha kumpigia simu mkazungumza kwamba bana brother, naona unachokifanya utafika mbali kimuziki.
Ukipitia akaunti yangu ya Instagram tuligombana kidogo na Ibra. Baada ya kutoa hii siri ya kwamba yeye ameolewa, alikuja akaniambia popote nitakapokukuta nitakupiga. Nikamwambiaje, una uhakika unachokisema kwamba ukinikuta mimi utanipiga?
Okay.
Akaniambia mimi popote nitakapokuta Pimbi nitakupiga. Nikamwambia usipate shida kunitafuta. Niambie uko wapi mimi nije, hata kama uko kwa Burundi mimi nitakufuata.
Okay. Kwa hiyo unasema ulichat naye kwenye message.
Mbona nimeweka hata Insta, ukipitia utaangalia.
Hebu nataka utuoneshe, naomba simu ya Mr. Pimbi. Kwa sababu ni eneo la studio hii, mara nyingi simu zinakuwa mbali. Hebu nataka uoneshe Watanzania ushahidi huu wa chatting kwa sababu bana mambo sasa hivi yako wazi wazi.
Kabisa.
Sio kwa unasema bana oh ni mwasiliana naye, kumbe ni mwasiliana naye kwa njia ya hewa rafiki yangu. Ni mara mia utuoneshe ili watu wajue kabisa bana Pimbi na DM he.
Hapana.
Tena nataka nianze kuziona mimi kabisa.
Chat hizi hapa.
Kweli. Chinga, naona umemDM hapa.
Yeye ndo alianza.
Active 13 ago nimeona hapa. Kweli tulikutana na kukupa Sasa kumbe ndo mambo ya moto kwa design hii. Bana, chatting za Ibra ni hizi hapa kwamba unaangalia, na hii ni super exclusive. Mimi naitwa Abna 255 kutoka Bongo5 TV. Mr Pimbi na anatuonyesha message halali za Ibra.
Yes.
Ameamua kutuonyesha kwa sababu tusije ukaangalia hapo ukasema bana ni kweli bana, mambo mengi bana, tuombe Mungu.
Watu wakasema nimetengeneza tengeneza au nimefake. Yes.
Ah, noma sana. Okay, so baada hapo sasa
Baada ya hapo mimi nilimwambia kwamba mimi nitakuja popote pale utakapokuwepo.
Okay.
Basi kwa tukaishia hapo. Kwa namsubiri atoke Burundi, nimtafute nimwambie Ibra uko wapi nije unipige.
Okay.
Maka yeye anataka kunipiga.
Okay.
Kitu ambacho mimi najua hawezi.
Sasa zile tetesi ambazo zilikuwa zinasema kwamba oh, Ibra anaamua kuondoka kwa Harmonize, alafu mara bwana Simba la Masimba Dangote, bwana Diamond Platinumz akaposti kwenye Insta story yake na akaweka wimbo wa Ibra mpya huu. Watu wakasema labda pengine labda Diamond akitoka hapa atatia mkono. Kwa nini unahisi watu walikuwa wanasema maneno kama haya?
Walikuwa wanasema mara baada ya Diamond kushare kile kitu alichokishare kupitia Insta story yake. Lakini ukiangalia in deep, hakukuwa kuna dalili zozote za Diamond kumsaini Ibra. Ila mimi ninachokitambua ni kwamba Diamond alijaribu kumpa nguvu Ibra kwamba unajua ye Diamond anafahamu msanii anapotoka kwenye lebo na kuanza kujitegemea ni ugumu gani ambao anakutana nao. Kwa Diamond alijua kabisa huyu kijana anakutana na ugumu. Sasa ili walau nimtengeneze kisaikolojia, mimi ni mposti. Kitendo cha mimi kumposti nitakuwa nimemtibu kisaikolojia, atakuwa na ile confidence. Confidence itamfanya Ibra afanye muziki wake tofauti na ambavyo angetoka bila kupata support kwa watu ambao wamemtangulia. Maana yake angekuwa yuko very frustrated. Kwa hiyo hii ikampa ile confidence Ibra kwamba okay, kumbe nimepewa support na Diamond, kumbe napewa support na fulani na fulani na fulani, kumbe naweza nikafanya huu muziki na watu wakanisupport. Kwa hiyo ile imemuonyesha Ibra kwamba hata Wasafi TV ama Wasafi Radio watasupport muziki wa Ibra. Kwa hiyo kile imempa nguvu Ibra ya kutoka sasa Konde Gang na kupambana.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi ndio ukiangalia huko kwa macho yako ndio kinachofanyika, kwa support ipo.
Support ipo. Nimeona wameshare harusi ya Ibra, vitu vingi sana vya Ibra, hata ule wimbo wake wameshare. Kwa hiyo support ipo, mimi naiona.
Okay. So baada ya huu mkanganyiko ambao ulikuwa unaendelea baina ya Harmonize pamoja na Ibra, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba Harmonize ni mshikaji wako na unaendaga mpaka kwake, sebuleni kwake, mnakaa mnazungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya maisha na muziki kwa ujumla.
Yes. Kabisa.
Labda sasa baada ya Ibra kuondoka, kuna siku ulisha kukaa labda na Harmonize kuambia kwa nini Ibra aliondoka na nini, na akawa yeye na ukikaa naye anazungumza nini, kama kulishatokea bahati kama hiyo?
Yeye Hamo anasema ni utovu wa nidhamu.
Okay.
Yani Ibra yupo kwenye mkataba lakini anafanya shughuli zake kama hayuko kwenye mkataba. Hayo ndio malalamiko ya Harmonize, na hata nilivyojaribu kukaa naye kuzungumza naye, alichokizungumza ni hicho kwamba Ibra hana nidhamu, hataki kufuata taratibu za kimkataba, anataka afanye kila kitu kwa maamuzi yake mwenyewe binafsi.
Okay.
Ya, sasa unajua siku zote mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Ni mchungu.
Yeye Konde anasahau kwamba hata yeye wakati yuko WCB amewahi kupewa malalamiko hayo hayo, na sisi tumewahi kuyasikia kwamba alikuwa anakiuka taratibu za kimkataba, mfano kwenda kufanya baadhi ya show, kwenda kwenye events ambazo wao wenyewe management walikuwa wanazuia na wahitaji kufanya hivyo vitu. Yeye Konde alikuwa anafanya kwenda na basi lake kwenye shughuli ya Wasafi Festival, ni vitu ambavyo havikuwafurahisha Wasafi.
Okay.
So the same kile kile alichokuwa anakifanya yeye akiwa Wasafi ndio hicho hicho ambacho Harmonize kimemkuta kwa Ibra.
Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba ilitakiwa Harmonize kwa staili hizo ambazo anazifanya Ibra alitakiwa amsamehe, sio?
Ilitakiwa msamehe na asiongee, atulie kabisa, kwa sababu kila kilichotokea kwa Ibra, kila alichokifanya Ibra akiwa pale Konde Gang ndo hicho hicho ambacho Harmonize alikifanya akiwa upande wa pili WCB. Kwa hiyo ni malipo, na wenyewe wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo Harmonize amekula alichokipanda yeye wakati anatoka WCB.
Okay.